ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Tutaanzia siyaghul umumi, matamshi ya kukusanya, ili tuweze kupata vizuri somo lenyewe. Katika somo letu la usulul fiqhi tutaanzia siyaghul umumi, matamshi ya kukusanya. Walil umumi alfadh, umumi inayo matamshi, dallatu alaihi, yenye kujulisha juu yake. Tusamma siyaghul umumi, huitwa matamshi ya kukusanya. Wa minha, na miongoni mwa hayo matamshi, ma yaati, ni haya yajayo. Tamshi la kwanza ni tamko kullu, mithlu qaulihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolitumia neno hili kullu ndani ya Qur'ani, akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja kifo. Kwa hiyo nafsi zote zimesuluhu kuingia chini ya tamko hili, hakuna nafsi itakayobakia, kwa sababu kullu ni tamko lenye kukusanya. Lakini kama utaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana nafsi, ukiitakidi hivyo, kama utakuwa unaitakidi hivyo, basi hii tunaweza tukasema ni amul makhsus, ni wingi uliobaguliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kullu shay'in halik illa wajhahu lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Sawa bana, eh? Kila kitu kitaangamia na itabaki dhati yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mwenye hukumu na kwake yeye mutarejea. Kama utaitakidi hivyo, basi ujue kwamba humu Mwenyezi Mungu hayupo humu bwana.
Hayumo.
Lahul hukmu wa ilaihi turjaun. Wa qawluhu, na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullun amana billahi wa malaikatihi, wote wanatakiwa wamwamini Allah na malaika wake. Nani? Mtume na waumini. Sawa? Wote wanatakiwa wamwamini Allah na malaika wake. Kwa hiyo utaona kwamba kila kiumbe, kila mwanadamu amesuluhu kuingia chini ya tamko hili. Yaani tamko hili linamkusanya kila mwanadamu, lazima amwamini Mwenyezi Mungu na awaamini malaika wake. Aina ya pili la tamko jamiu ni katika siyaghul umumi. Jamiu ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Mithlu, mfano ni kusema jaa alqaumu jamiuhum, wamekuja watu wote, au wamekuja watu kwa ujumla wao wote. Ni tamko ambalo limewakusanya watu wote. Na aina ya tatu ni tamko aljamu almuarrafu bil alifi wal lami lighairi alahadi, ni wingi ulioarifishwa kwa alifu na lamu isiyokuwa ya ahadi. Mithlu, mfano qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Mahallu shahidi Mahala ninapopakusudia mimi al-alifu wal-lamu li ghairi al-ahdi ni kwenye tamko al-mu'minun. Hiyo lamu iliyoko hapo na alifu iliyoko hapo li ghairi al-ahdi yaonyesha kwamba hii ni jamu al-mu'arraf. Kwa hiyo ni tamko lenye kukusanya, ni katika siyaghul umumi. Wakadha almuarrafu bil idafat, na vile vile ni wingi ulioarifishwa kwa idhafa. Wakadha almuarrafu bil idhafa, na vile vile ni wingi ulioarifishwa kwa idhafa. Mithlu, mfano, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu, watakurithini hao watoto wenu. Kwa hiyo mahalu shahidi katika mfano huu ni lile tamko fi auladikum, kwa sababu kitazama auladi ni mudhafu, walkafu dhamiru lilmukhatabin mabniyu ala dhammi fi mahali jari mudhafu ilaihi. Kwa hiyo tunasema huu ni wingi almuarrafu bil idafa, ulioarifishwa kwa idhafa, na yenyewe inakuwa ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Japo huko mbele tutakuja kuona kama Mwenyezi Mungu kasema yusikumullahu fi auladikum, sasa hii ni amu ala jamii auladi almuslimin wal kufar, ala jamii auladi almuslimin wal kafirin, inawakusanya watoto wa Waislamu na watoto wa makafiri. Kwa hiyo ina maana hata mtoto akiritadi na wewe baba ni Muislamu anaweza kurithi, kaingia humo, sawa bana. Lakini sasa uwingi huu ulikuja kubaguliwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yarithul kafiru muslima, hatakiwi kafiri kumrithi Muislamu. Kwa hiyo utaona hii fi auladikum inakuwa ni amul makhsus, ni wingi uliobaguliwa, sawa. Lakini tulichokisoma leo almuarrafu bil idhafa ni wingi ulioarifishwa kwa idhafa. Kwa nini? Kwa sababu pale fi auladikum kuna mudhafu na mudhafu ilaihi. Mfano wa nne, almufradu almuarrafu bil alifi wal lami li ghairi alahdi, ni mufradi aliyearifishwa kwa alif na lamu isiyokuwa ya ahadi. Mithlu, mfano, wal asri innal insana lafi khusri, ninaapa kwa wakati, hakika mwanadamu yumo khasarani. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, na kama inavyoendelea sura. Mahalu shahidi al-insan, hii al-alif wal lam tunasema al-mufradu al-muarrafu, ni mufradi iliyoarifishwa kwa lamu, kwa alifu na lamu isiyokuwa ya ahadi. Al-insan, sawa eh? Al-mufradu al-muarrafu bil alif wal lam li ghairi al-ahadi. Kwa hiyo utaona hapa pana jamu, pana wingi, japokuwa ni neno lenyewe ni mufrad, lakini ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Utaona kila mwanadamu amesuluhu kuingia kwenye tamko hilo, kila mwanadamu kasuluhu kuingia kwenye tamko hilo. Kwa hiyo tunasema al-insanu ni katika siyaghul umumi, ikiwa na maana al-insanu al-mufradu al-muarrafu bil alifi wal lami li ghairi al-ahd. Lakini innal insana la fi khusri, pia hii inaitwa amul makhsus, ni wingi uliobaguliwa, na hilo somo tutakuja kulisoma mbele. Umebaguliwa vipi? Kwa sababu Allah alileta istithna, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Hao wenye sifa hizi Wametolewa katika innal insana la fi khusri, hawamo. Kwa hiyo kweli hii ni amu, lakini ni amu makhsus, kwa sababu kuna wengine hawamo humo. Lakini kama ingeachwa tu innal insana la fi khusri, basi hakuna ambaye angesazika, sote tungeingia humo. Na ndio maana maswahaba iliposhuka kwanza kipande hiki walilia sana, kwa sababu walikuwa wanajua lugha ya Kiarabu, walikuwa wanajua al-insani hapa ni katika siyaghul umumi, kwa hata sisi tumo humo. Ndio maana walilia sana maswahaba. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, ndio akaja na kipande hiki, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Alipoteremsha kipande hiki, maswahaba wakapata faraja, wakaona tumevuliwa hapo sisi, kwa sababu tushikamana na haya huenda tukapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii sura ina mambo makubwa sana. Imamu Shafi'i rahimahullah aliifanyia kazi tangu baada salati al-Isha, anachambua sura hii mpaka alfajiri inachomoza, hajamaliza namna mambo yalivyokuwa ni mazito katika sura hii, mpaka yeye mwenyewe akasema lau ma anzala Allahu ala hadhihi al-umma illa hadhihi sura lakafatuhum, hata kama Mwenyezi Mungu asingeteremsha juu ya umma huu isipokuwa sura hii tu ingewatosha. Akasema hivyo Imam Shafi, kwa sababu mambo mengi bana, haikuacha kitu hii, illa alladhina amanu, imani imetaja, waamilu salihat, wakatenda mambo mema, mambo mema yote yaliyoamrishwa na Allah na yaliyokatazwa na Allah. Unaona ilivyokusanya. Watawasau bil haqi, wakahusiana na haki. Haki ni neno pana. Watawasau bisabri, wakahusiana na subra. Hivi kuna jambo gani unaweza ukalifanya bila kushirikisha subra? Kila kitu kinashirikisha subra. Kwa hiyo ni sura ambayo wallahi ni fupi, lakini maana yake ni pana sana. Tukienda katika mfano mwingine, wakadha almuarrafu bilidafa, na vile vile mufradu ulioarifishwa kwa idhafa, na vile vile mufradu ulioarifishwa kwa idhafa. Tuko pamoja eh? Mfano wake ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtataka kuzihesabu neema za Allah hamtoziweza. Ukilitazama hili neemata ni mufrad. Neemata ni nini Sheikh? Ni mufradi, lakini mufradi ambayo ni mudhafu, imeidhafiwa kwenye ismullahi aljalala, ambayo ismullahi aljalala mudhafu ilaihi. Kwa hiyo hii tunaiita almufradu almuarrafu bilidafa, ni mufradu aliyoarifishwa kwa kuidhafiwa, akawa ni mudhafu na mudhafu ilaihi. Pia na yenyewe ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Na ndio maana ukitazama hata tafsiri yake au maana yake utaona maana yake ni yenye kuenea. Wa in ta'uddu ni'matallah, na ikiwa mtataka kuzihesabu neema za Allah, huwezi kusema neema ya Allah. Neema za Allah ina maana ni nyingi. Kwa hiyo ni katika siyaghul umumi. Tano, almuthanna almuarrafu bi al, ni uwili ulioarifishwa kwa al. Mithlu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, mfano wa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha altaqa almuslimani bisaifihima, watakapokutana Waislamu wawili na panga zao. Hadithi hii haijamalizikia, lakini inamaliziwa hivi: falqatilu walmaktulu finnar, muuaji na mwenye kuuliwa wote ni motoni. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu aliyeua sawa kuingia motoni, lakini kosa la huyu aliyeuliwa ya Rasulullah ni lipi? Mtume akamwambia, huyu naye alikuwa anataka kumuua mwenzie, kawahiwa tu huyu. Sawa eh? Amewahiwa tu. Kwa hiyo wote hao ni motoni Sheikh. Kwa hiyo utaona mahalu shahidi hapa almuslimani.
Kwa hiyo tunaona kuna alfu na lam. Kwa hiyo tunasema almuthanna almuarrafu bi al, ni muthanna ulioarifishwa kwa kutanguliwa na al, almuslimani. Kwa hiyo ni katika siyaghul umumi. Kwa nini? Fa innahu yaumu kulla muslimin, kwa kuwa hukumu hii inawaenea Waislamu wote, japokuwa kumetajwa muthanna hapo. Tuko pamoja eh? Namba sita ni ma. Hii ma na yenyewe ni katika siyaghul umumi. Wa hiya lima la yaqilu, nayo hii ma ni kwa vile visivyokuwa na akili. Wa hiya lima la yaqilu, nayo hii ma ni katika vile visivyokuwa na akili, yani inatumika katika vile visivyokuwa na akili. Mithaluha mausula, mfano wake hali ya kuwa ni mausula. Tutazame mfano wa ma ambayo ni mausula. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, vyote vilivyoko mbele yenu vitakwisha na vyote vilivyoko mbele ya Allah vitabaki. Tazama namna ilivyokusanya namna ilivyokusanya hii ma. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, vyote vilivyoko mbele yenu vitakwisha na vyote vilivyoko mbele ya Allah vitabaki. Kwa hiyo ma mausula ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Wa mithaluha shartiya, na mfano wake hiyo ma inapokuja hali ya kuwa ni sharti. Na mfano wake hiyo ma inapokuja hali ya kuwa ni sharti, ma shartiya. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mutakachokifanya katika kheri anakijua Mwenyezi Mungu. Wama tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mutakachokifanya katika kheri anakijua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ma bwana ni ma shartiya. Na ndio maana utaona kuna fi'lu sharti na kuna jawabu. Fi'lu sharti tafaalu, jawabu lake ya'lamuhu Allah. Sawa eh? Kwa hiyo ni ma shartiya, na yenyewe ni katika siyaghul umumi. Kwa nini ni katika siyaghul umumi? Hakuna asichokijua Allah subhanahu wa ta'ala katika kheri. Kusema kwamba mimi naweza nikafanya kheri hii Mungu asijue. Kwa hiyo ina maana kheri zote zimesuluhu kuingia kwenye tamko hili. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachokifanya katika kheri anakijua Mwenyezi Mungu. Na hata kutafsiri kwenyewe lazima utafsiri kikukusanya. Na chochote mtakachokifanya katika kheri Allah anakijua. Namba saba, man. Namba saba, man. Hii mani ni katika siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya pia. Wahia liman yaqilu, nayo hii man inatumika kwa wale wenye akili, na hii man inatumika kwa wale wenye akili. Wewe unatakiwa uje upigwe ruqya wewe, maana unalala sana, pigwe visomo vya ruqya, shetani anakuchezea sana wewe. Tunaposoma na Sheikh Almasi na wewe unapitia, sio unalala. Kwa hiyo namba saba, man wahia liman yaqil, nayo ni kwa wale wenye akili. Mithaluha, mfano wake mausula.
Ikija hali ya kuwa ni mausula. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na wala msimwamini isipokuwa yule atakayefuata dini yenu. Mahalu shahidi liman tabi'a dinakum. Hapa tunaona yoyote anayefuata dini anasuluhu kuingia kwenye lafudhi hii. Yoyote anayefuata dini anasuluhu kuingia kwenye lafudhi hii, afaa kuaminiwa. Wala tu'minu, wala msimuamini, illa isipokuwa liman tabi'a dinakum, yule yoyote atakayefuata dini yenu. Kwa hiyo kila anayefuata dini amesuluhu kuaminiwa, imemkusanya hii lafdhi. Sawa. Mahalu shahidi liman, hiyo ni man ambayo ni mausula. Sawa sawa, dhahiri. Haya, wa mithaluha shartiya, na mfano wake hii man inapokuja hali ya kuwa ni sharti, ikiwa ni man shartiya. Qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema. Tuitazame hiyo man sasa inapokuja hali ya kuwa ni sharti. Qauluhu ta'ala, mfano wake ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi yoyote atakayefanya kheri udogo wake ni kama mdudu chungu ataiona. Basi yoyote atakayefanya kheri inayolingana na umbile la mdudu chungu ataiona. Basi yoyote atakayefanya kheri udogo wake unalingana na mdudu chungu basi ataiona. Mahalu shahidi, mahala tunapopakusudia faman. Utaona hii imani hapo mwanzo ni siyaghul umumi, ni katika matamshi yenye kukusanya. Sighatun am ni tamko lenye kukusanya hilo. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu yoyote atakayefanya kheri udogo wake kama mdudu chungu ataona. Hakuna atakayefanya kheri asione. Kila anayefanya kheri amesuluhu kuingia umo, imemkusanya kila mtu mwenye kufanya kheri, hata kama kheri yenyewe ni ndogo ataona. Hakuna ambaye anasema wewe mimi sikuona kheri yangu. Ukifanya kheri hata kama ni ndogo utaona, na vile vile ukifanya shari hata kama ndogo utaona. Sheikh, mbona mimi nikifanya hii dhambi ndogo? Tuliahidi huko duniani yoyote atakayefanya shari udogo wake kama ni mdudu chungu pia ataona. Kwa hiyo wewe haukuingia humo kwenye hiyo lafdhi, uliingia. Sasa unalalamika nini kwamba ulifanya kidogo hicho?
Ndio.
Kwa hiyo utaona hata hii faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara ni man imekuja katika shartiya, na ndio maana utaona kuna fi'lu sharti na kuna jawabu. Fi'lu sharti ya'mal, jawabu yara. Mambo haya kwenye nahau kule yapo. Lakini namba 8, mata lizamani almubham. Hii mata hii na yenyewe ni katika siyaghul umumi. Lizamani almubham ni kwa ajili ya muda usiojulikana. Lizamani almubham ni kwa ajili ya muda usiojulikana. Shartia inakuja hali ya kuwa ni sharti. Mata lizamani almubham ni ya muda usiojulikana. Shartiyatun inakuja hali ya kuwa ni sharti. Mithlu, mfano, mata zurtani akramtuka.
Mata zurtani akramtuka, wakati wowote utakaponitembelea nitakukirimu. Wakati wowote utakaponitembelea nitakukirimu, lakini haujulikani huo wakati.
Naam.
Lakini wowote tu. Sasa ukishasema hivyo, halafu mtu akaja usiku, ah bana, mimi siwezi kukirimu bana, unakujaje usiku? Ah, uliniambia mata zurtani akramtuka. Kwa hiyo ina maana nyakati zote zilisuluhu kuingia kwenye tamko hilo. Kwani unanilaumu mimi kuja usiku? Nikirimu. Uliniambia mata zurtani akramtuka. Kwa mimi nikaona ni muda wote ule. Kwa muda wote ulisuluhu kuingia humo. Wewe ukimwambia mtu mata zurtani akramtuka, halafu akakuijia usiku wa manane pengine akakugongea hodi, ah, unatugongea watu tumelala bana, eh? We huna adabu. Ana uwezo wa kukwambia shekhi, lugha uliotumia bana ni katika, ulitumia sighul umum, matamshi yenye kukusanya, sigha tuamu. Ulisema mata zurtani akramtuka, wakati wowote utakaponizuru mimi nitakukirimu. Sasa nimekuja saa 8 bana, nikirimu bana, hilo sio kosa langu bana. Unaona lugha ya Kiarabu namna ilivyo shekhe?
Naam, naam.
Kwa sababu zamani yenyewe ni mubham. Azaman mubham, haujulikani muda wenyewe, sio muda maalum ukuniambia bwana.
Sawa sawa sawa.
Namba 9, aina lilmakan, ni hili tamko aina hili, na lenyewe ni katika siyaghul umum. Lilmakan ni kwa ajili ya mahala almubham, pasipojulikana. Aina, tamko aina ni katika siyaghul umumi. Lilmakani almubham ni kwa ajili ya mahala pasipojulikana. Kwa hiyo aina lilmakani almubham ni kwa ajili ya mahala pasipojulikana.
Kwa ajili ya mahala pasipojulikana.
Shartiya inakuja hali ya kuwa ni shartiya. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ainama takunu yudrikumul mauta, yudrikumul mauta. Ainama takunu yudrikukumul mautu, mahala popote mutakapokuwa yatakudirikini mauti. Ainama takunu yudrikukumul mautu, mahala popote mtakapokuwa yatakudirikini mauti. Tuko pamoja eh?
Naam.
Na hapa utaona hii ainama, ainama utaona ni shartiya. Kuna fi'lu sharti na kuna jawabu sharti. Fi'lu sharti takunu, jawabu yake yudrikum. Kwa mahala popote mutakapokuwa yatakudirikini mauti. Kwa hiyo utaiona hii aina lil makani almubham ni kwa ajili ya mahala pasipojulikana.
Pote pasipojulikana.
Yatakudirikini. Ndio maana yule alimwambia Suleimani, yule nani yule? Yule ndio malakul mauti huyo. Sasa anafanya nini hapa? Mimi sifahamu. Ya Nabii Allah Suleimani, kanitazama jicho baya sana, uamrishe upepo unirushe mbali. Yule bwana akarushwa kule maeneo ya India huko. Ile anafika tu pale malakul mauti, na yeye anafika anachukua roho. Ainama takunu yudrikumul maut. Sawa bwana.
Sawa kabisa.
Usije ukasema mbona unanitolea huku roho bana? Kwani unanitolea roho Dar es Salaam usinitolee Mwanza? Hii bana lilmakani almubham, mahala pasipojulikana.
Asili yake.
Ni mahala pasipojulikana. Mauti yatakukuta wewe. Kwa hiyo sehemu zote zimesuluhu kuingia humo. Sawa eh?
Naam.
Mahallu shahidi ainama. Namba 10, annakiratu fi siyaqi nafyi, ni nakira ambayo imekuja katika mtiririko wa kuthibitisha. Watakunu nassa, Na inakuwa ni msamiati maalumu fil umumi, katika umumi.
Mwanzo
Annakira ni nakira, ismu nakira fi siyaqi nafi, ambayo imekuja katika mtiririko wa kuthibitisha.
ni naki
Watakunu naswa, na inakuwa ni msamiati fil umumi, katika umumi,
ambayo imekuja fi siyaqi
ambayo imekuja katika mtiririko wa kukanusha. Yani hiyo sasa siyaqi ina maana ni mtiririko wa jumla nzima ambayo sasa imekuja kwa mtiririko wa kukanusha. Hiyo jumla yenyewe imekuja kwa njia ya kukanusha na inakuwa ni msamiati fil umumi, katika umum,
na inakuwa
ni msamiati katika umum. Wa dhahiratun fihi, na inakuwa ni yenye kudhihiri ndani yake. Na nitaomba haya maneno uyachukulie hivi hivi kwa sababu hapa chini tunakuja kulianza lile somo linalosema nasiyatun nakira fil umumi wa dhuhuriha fihi, ndio utayajua haya maneno tunayosoma hapa juu. Nasiyatun nakira, yani unasu wa nakira katika umumi na kudhihiri kwake ndani yake, ndio utakuja kujua hapa. Kwa hiyo lakini hapa namba 10, annakiratu fi siyaqi nafi, ni nakira iliyokuja katika mtiririko wa kuthibitisha. Watakunu nassa, na inakuwa ni msamiati fil umumi, katika umumi, wa dhahiratun fihi, na ni yenye kudhihiri ndani yake. Sawa eh? Sasa tutakomea hapa, kesho tutaendelea nasiyatun nakira fil umumi wa dhuhuriha fihi. Sawa bana, wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.